Na entire residents of Elgeyo Marakwet, including wale wameketi hapa wote, wangetaka kuongea, lakini mimi nitawasema kwa niaba yao. Nataka nikuambie pongezi sana Kevin. Wakati tulikuwa tuna watch juzi on Sunday, tulikuwa na MP ya KNO, tulikuwa na speaker, so tukasema wacha tuone, na kila mtu tukitoka church function, mimi nikitoka Kipchawat na nilikuwa Catholic Kipchawat, sikuwa najua wajomba yako wanatoka Kipchawat. Nikaambia watu mniharakishie mbio, naenda kuwatch Kevin ambaye anaenda kuvunja record, na hiyo ilikuwa saa 8, saa 8 wakati anataka kuanza. So wakati tuliona everybody in the room alisimama kwa heshima yako kusema huyu kijana, we never believed. Kwanza ulikuwa umeenda kidogo, wakasema ametoka out of record, alafu kidogo ati amerudi record, alafu tukaona umeongeza mbio. Mimi nikasema Mungu ako na huyu mtu. Na wakati nilikuwa nakuona kwa London, huyu mtu ni rafiki yangu sana. London nilikasirika sana wakati alikuwa anakimbia London Marathon, alikuwa within record. Nikakuja kuuliza baadaye, nikaambiwa ni kama coach hakueleza ama manager hakueleza yeye ako within record. Cham komi biik chemi tai yo cham komwoe kole choko kimi record. Akere luku ya mamwochi weri kole mi record. Nemi yu. Akawacha hiyo record ya London. Kumbe Mungu alikuwa anapanga aende wapi? Aende huko Chicago, aende alete record ambayo alibakisha 35 seconds akuje chini ya 2 hours. 35 seconds. Na hiyo 35 seconds Kiptum, wewe ulipoteza wakati ulikuwa unafanya fanya hivi. Wakati ulikuwa na ama namna gani wananchi? Nikwambie ukweli. Unaona wakati wewe ulikuwa unataka kuwin, wewe unataka kuinua mkono. Sasa sisi naona wewe unataka kuvunja record na wewe unainua mkono. Tulitaka uinue mkono baadaye ama namna gani? Sasa hiyo bikabara kabisa sababu mmoja wewe ni kumnyia uleji, mnataka leji mkono siku nyingine. Ngotara korok kana ne? Ngotara alafu afanye nini? Ili to save time tuende 2 below 2. Tukienda below 2, hiyo kitu tunakula mpaka Yesu arudi. Ama namna gani? Mimi nataka ikuwe mpaka Yesu arudi. Ama ni inde lokit kabisa ne tun. Kemwoe kele kimi Kiptum, uye baadaye tai kele kimi hiyo lok amwezi toa siku nyingine. Ama namna gani? Konana kuchukua lazima kumwoe kityo kele Kiptum kwa lazima kele bunu Elgeyo Marakwet. Bunu Chepsamu. Konana Chepsamu milele au toke Kiptayat. Akoi Kipsengwet kemwoe kele mi Chepsamu anan ne. So tunakushukuru na tunakutakia kila la heri. Tunapongeza family, Mzee Kalulu, original coach, tunakuambia pongezi. Na mama bibi yake Kevin, tunasema pongezi. Hata watoto wadogo very sharp children walikuja Iten, wanaingia ofisi ya gavana bila kuogopa. Nikajua hao watoto they are very proud like their father. Tunasema pongezi. Kwa biikab Chepsamo, angefika huyu kijana hapa kama ingekuwa usaidizi yenu nyinyi watu wote. Makosani chi nekikokochi Kiptum bei, makosani chi nekikotoret eng oret, makosani akot chito nekikowirta koet eng oret nekilobate saa zingine komi koi oret kowirta akole sikobun lagok ko Kiptum cham kobune yoto kotraineni. So kiyoe akwek boisiet akokochi encouragement. Na washukuru nyinyi sana, na nilisema wakati walisema Kiptum anashuka, nikaambia huyu CEC na tupongeze huyu CEC, nikaambia nataka nifike Chepsamo kama watu yangu wanapiga sherehe polepole wakingoja Kiptum. Na nashukuru sana. Sijui kama hii sherehe ilifanyika ama haikufanyika. Kama haikufanyika mimi nafuta yeye saa hii hapa, alafu mimi nakwenda. Ama namna gani? Sikeche nakwenda kwa kazi na hata so tulikuwa tunataka hivyo because of what? Tunataka tu encourage watoto wote wenye wanakimbia kwa Elgeyo Marakwet waende wa win. Nilikuwa na hesabu 60 marathon zenye tuko nayo kwa dunia. We have over 100 marathons every year. Every marathon we can win up to 10 million. So tukisema 100 marathon, each one up to 10 million, kila mwaka tunaweza leta 2 billion ikuje Elgeyo Marakwet ya winning ya marathon. Na hiyo ni marathon peke yake. Na tumekasirika raundi hii, tunataka tuchukue, hatutaki kuchukua tena marathon peke yake. Tunataka tuvunje record hata kama kwa 50 meters. Tunataka tuvunje record yote kutoka chini mpaka juu. Ama namna gani? Tunataka tu kazi yako kama na kila wiki, kila mwezi ni kureceive watu. Hatuwezi kuanza ng'ombe ya kuchinja kila siku. Ama namna gani? Ili tulete mali na tukue recognized. Sisi ni kaunti kidogo ambayo watu wanadharau sisi. Wanasema ile watu ya Marakwet huko, Elgeyo Marakwet, Keiyo, huko huko, hiyo watu kidogo hiyo. Walikuwa wanadharau sisi, hata pesa ya CRA wanaweka sisi huko chini. Lakini round hii tunataka tu force. Saa zingine hata mtu akitaka kufunikia chini, tokezee kama Kiptum, unalazimisha. Akitaka kukasirika, hakuna. Sababu wewe ume. So mimi nataka sasa tutumie athletics, tukae juu ya kila mtu na tukalie kila mtu. Alafu mimi nikifika State House hata mimi nafungulia mlango.